Unajua mtu kishafikia mpaka unadanganya ndugu wa damu, huo uongo umeanza kukupeleka mbali sana, na siku za wewe kutokusaidiwa au kutokusapotiwa kwa kile ambacho nakifanya, ujue zinaanza kukaribia, kwa sababu tumeona mambo ambayo yanatokea ni mengi. Mtu anakudanganya, unafanya naye kazi, tuseme unatuma mzigo fulani, anakudanganya kuanza bei ya kupeleka mzigo, kununua nguo na hata nauli ambayo anatumia, anaona kuongopee ili apate hela za juu zile. Lakini mimi niwaambie tu, tamaa ni mbaya na pesa bana ni maua, na raha ya pesa haishagi. Yani unaweza ukapata pesa leo, kesho tena ukahitaji pesa. Lakini ushauri wangu kwenu ni kuambia mtu ukiwa mwaminifu, kuna chensi kubwa ya wewe kufanikiwa, kwa sababu wale watu ambao uko nao na unafanya nao kazi utawakeep, utakuwa nao forever. Sasa sema umemwibia mtu fulani alafu akanungunika sana, ukafikiri labda umepata mtu mwingine ndiye atakayekaa forever. Unajua ukiwa sio mwaminifu huwezi ukapata watu ambao watakusupport au watakusaidia milele, kwa sababu Mungu naye kwenye mambo kama hayo ya wizi huwa hapendezwi. Unabidi kwanza ushukuru mtu ambaye anakusaidia, na ile mizunguko ambayo anakupeleka inakuwekea maisha yako yawe vizuri. Unajua mtu akikutumikisha hawezi akakosa kukulipa. Sidhani kama mtu anaweza akakufanyia akakwambia ufanye kazi alafu akakosa kukulipa kidogo hilo alipo. Lakini tunakuwa tuna tamaa, ukishatumiwa 400,000 500,000 umeshaanza hesabu kabisa kukata hela, umeshaanza mapema tu ushakata. Unaanza kuambia watu bei za uongo, hichi kitu kinauzikana hivi, bei ishapanda, mambo ni mengi. Yani unafikia mpaka unaanza kudanganya hata mtu ambaye ni wa familia kabisa, baba, mama, kaka, dada, mtu ambaye unajua anaweza akakusaidia au ni msaada kwako. Kwa hiyo unamuombesha, unadhani labda unamuombesha yeye, kumbe siku za wewe na wewe kuomba zinakuja zinasogea, kwa sababu yule mtu akiwa hayupo tena utamkumbuka. Kuna watu wengi ambao tumefanya nao kazi kitambo za nguo hizi. Sasa hivi hawa majamaa wanatafuta wateja, kwa sababu wateja wameenda na wamechoka, na kila kitu kibaya kina mwisho wake. Kwa hiyo ukitaka upate pesa kwenye maisha na ukitaka upate maisha in general, unabidi kwanza uwe mwaminifu. Uwe tu mwaminifu, usitaki kupata kitu ambacho hakikustahili. Hicho ni kitu ambacho huwa hakimpendezi Mungu. Sasa Mungu anakutolea wale watu wote ambao amekuletea kama baraka, kwa sababu ukipata mtu ambaye unafanya naye kazi anakupa kidogo kidogo, maisha yako yanaenda, ujue hiyo ni baraka. Unataka malaika Mungu amtume mbinguni, aachi. Malaika ni watu kama hawa hawa unaoishi nao hivi. Unaweza ukapata mtu ambaye yuko sehemu akakwambia tufanye biashara, akakuamini, akakutumia mamilioni, lakini ndio hivyo tena mnakuwa ampo waaminifu, alafu baadaye mnaanza kumlaumu Mungu. Sasa mimi nawapa onyo tu, tahadhari, kwa sababu hao wanawasaidia leo, kesho watakuwa na hasira au kesho watachoka kwa wizi wenu ambao mnaofanya, kwa sababu wizi lazima ufike mwisho, kwa sababu unaweza kanibia leo, mimi nikaja Tanzania ukawa unaniambia bei ya hichi hivi hivi na hivi na hivi, kama mimi walivyokuwa wananiambia nguo hivi na hivi. Nguo kumbe huko Tanzania ni bei ndogo sana. Kwa hiyo mimi nimewataka hao marafiki zetu muwe waaminifu, kwa sababu ungekuwa waaminifu sasa hivi mngepewa madili mengi. Kuna watu wengi wanataka wafanye vitu vingi hapa Afrika, lakini wanaogopa nani ampe milioni 7, milioni 8, milioni 25 akose kuiba milioni 10 humo ndani. Kwa hiyo wizi umekuwa mwingi na watu wamekuwa waongo. Ndugu zangu, kuweni waaminifu ili maisha yenu yabadilike. Mimi nina uhakika ukiwa mwaminifu utapata watu wengi na Mungu atakuongezea, kwa sababu uaminifu ni njia moja kubwa ya mafanikio. Ni mimi Hussein Kubwa hapa nawapa tahadhari watu ambao mnaoishi Afrika kama ndugu wa Kongomani. Usisahau kusubscribe channel hii, kwa sababu sisi tunawapa tu yale ambayo yanaweza kawasaidia kesho, kwa sababu sisi ni Ndoto Marekani TV, tunawapa vijana yale ya maendeleo.